Okay sana. Umekuwa ni mtu wa maana kabisa kwangu na mimi kazi yangu ni kusogezea kile kitu ambacho kinakufaa wewe. Na hii haijatoka mbali sana, imetokea Konde Music, Konde Music for Worldwide. Na hii ni kwa bwana CEO mwenyewe Harmonize. Kama tulivyomzoea Harmonize, yeye ni mtu wa kutoka na wale wamama wazito wazito, wadada wazito wazito, wale mishangazi, big nyash na kadhalika. Lakini safari hii amekuja na ujio huu mpya kabisa wa couple yake. Ameamua kutoka na bwana nani? Abigail Chams. Huyu mwanadada ni kitoto cha 2000 kabisa, ni binti bado mdogo mdogo. Hasa basi, mwanzoni tulikuwa tunahisi kama pengine labda tumeamua kuzusha tu au ni kiki au vipi, lakini imekuja kwanza kuonekana serious kwa sababu watu wanaiongelea.
Watoto wa 2000 wana raha yake. Baba Abi niko naye hapa. Kokote ulipo Abi Cham, wewe ndio shemeji yetu, tumekupokea.
Pia kuna huyu hapa anafahamika kwa jina la Mr Pimbi. Mwanzoni kidogo tulikuwa tunafahamu kama ni chao wa Harmonize kwa sababu alikuwa anamuongelea mema tu kwa Harmonize, hata akifanya kibaya yeye anamuongelea jema. Lakini kwa raundi hii alipoulizwa kuhusiana na Abigail, yeye akajibu kuwa huyu mwanadada hamfai, hafai.
So far penzi lao nalionaje kwa
Hawa match, hawaendani, hawapendezi hata kidogo.
watu wanajiuliza Konde ameona nini kwa Abigail Chams?
Ni mahangaiko tu ya sisi wanaume. Katafuta sana big nyashi, katembea sana na big nyashi, amegundua kuna upande wa pili bado hajaugusa.
Kwako swali, je, ni kweli wanaendana au vipi? Au sisi tukawa tunawasikiza wao, kumbe hata wewe pia unaona kuwa.
Hawaendani, hawapendezi hata kidogo.
Lakini pia kwa hii couple kuna huyu jamaa anajifahamika kwa jina la Toxic Fuvu. Ye bwana anadai kuwa alikuwa anampenda sana,
Da, hakuna mbaya jui na mkubali vipi Abi.
alishaifanya vyote kwa sababu ya Abigail.
Shamweka tadipi nkapoteza mademu wanaoni crush mimi
Ashaachana na wengi sana kwa sababu ya Abigail. Ashafanya yote kwa sababu ya Abigail, lakini Harmonize amevuka mipaka kwa kumbeba demu wake.
wa roho, alafu anakuja kumpenda mtu kisa kikohozi. Navunjwa moyo na ndo mwaka nimeuanza.
Kwa hiyo sasa basi ameandika wimbo na ametoa pia kuonesha watu kuwa yeye alikuwa yupo zaidi kumwoa Abigail, lakini Harmonize ameamua kumfuata demu wake.
Sawa, kipesa umenizidi. Hata kama ndo upwiru usingemtafuta hata gigi. Siku hizi umekuwa mweo unadili na vifaranga. Umedata na nini mama? Umedata na ustaa. Maana mimi kijana umeniacha kwenye matao na date na mtu ambaye ex wake anaweza akakuzaa. Hivi unajua
Inakuja kuonekana kama serious kwa sababu hadi watu wakubwa pia wanaiongelea. Sasa basi wewe sasa kazi kwako ni kucomment, kudondosha, je, na wewe umeoneje katika mahusiano? Kwa sababu kutoka na Kajala au kutoka na Malaika Cute, kutoka na wale wanawake wazito wazito wale mpaka kutoka na Abigail. Au ni nyongeza tu ya viewers alikuwa anataka kupata Abigail.